Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Ninamtukuza Mungu tena, ni siku nyingine. Mungu wetu ni mwaminifu kwa kuwa yeye anatenda na kutuinua zaidi kile itwapo siku. Namshukuru sana Mungu kwa neema yake na kwa uwepo wake. Mungu ni mwaminifu hakika, naamini pia ni mwaminifu kwako, kwa maana au hai tena siku ya leo na uko vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mpendwa, tumekutana tena, ni jambo la heri na ni jambo jema kabisa ambalo linampendeza Bwana ya kwamba ametupa uhai na nguvu tuweze kuwa hai tena siku ya leo. Hakika yeye ni wa kushukuriwa na tutazidi kusema asante kwake kwa sababu ni Mungu ambaye anatuwezesha na kutuinua. Jina la Bwana libarikiwe sana sana sana. Jina la Bwana liinuliwe. Ndugu mpendwa, nimekutana nawe tena kwa wakati huu niweze kuachilia jambo ambalo litakusaidia sana kwenye maisha yako. Ninatamani uweze kuwa na ufahamu mkubwa zaidi, uweze kuwa na uwezo mkubwa zaidi na hata kujijua wewe ni nani kwa namna ya kiroho na hata kuijua thamani yako. Ni jambo jema sana na la baraka hata wewe kutambua thamani ulio nayo. Unajua kuna wakati ambao watu wengi sana wanakata tamaa na kujiona wao hawafai kwa sababu hawajui thamani walizonazo, hawajui thamani zao kwa Bwana. Kwa hivyo basi, nami natamani siku ya leo uitambue thamani ulio nayo. Thamani yako ni kuu sana mbele za Bwana na ni nzuri mno. Vile Mungu anavyokutazama na vile ambavyo wanadamu wanakutazama ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Mungu anakutazama kwa namna ya ajabu na nzuri kuzidi vile ambavyo wanadamu, ndugu jamaa, wanakutazama wewe. Kwa hivyo ni lazima uweze kutambua thamani ulio nayo. Ni lazima uweze kutambua ni nini ambacho uko nacho kutoka kwake ambacho kinatengeneza thamani ndani yako. Hili ni jambo jema sana na ni jambo kuu. Hivyo mpendwa, ungana nami na endelea kuungana nami ili uendelee kujifunza mambo mengi zaidi, mambo bora zaidi ambayo yatakusaidia wewe na kukufanya kuwa na ufahamu mkubwa zaidi wa kiroho na namna ya kumjua Mungu. Ninatamani sana mimi na wewe tuweze kumfahamu huyu Yesu ambaye huyu ndiye aliyekuja akatuokoa na damu yake ikamwagika msalabani. Huyu ndiye aliyekuja akasema yote yamekwisha. Huyu ndiye aliyekuja akatuokoa kutoka katika dhambi, mauti na giza na katika laana. Hakika yatupasa kumfahamu yeye, kwa sababu yastahili sana kumfahamu, maana yeye ni Mungu mkuu, yeye ni mwaminifu, yeye alitenda na ikawa, nasi tukawa hai tena mpaka siku ya leo. Naam, tusonge mbele. Nimekuja na jambo jema ambalo natamani ulifahamu na liweze kuwa faida kubwa katika maisha yako. Labda kabla sijaendelea, ndugu mpendwa, nikushauri tu mambo machache ya kwamba ni muhimu sana wewe ambaye haujaokoka uweze kuokoka. Hebu okoka, mkiri Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yako. Lakini wewe uliokoka pia endelea kujikita katika misingi ya Bwana, endelea kujifunza zaidi neno la Yesu Kristo, endelea kutafuta maarifa zaidi, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yawezekana umeokoka lakini bado kuna vitu haviendi sawa. Yawezekana ndiyo umeokoka lakini bado kuna mambo ambayo yanakusumbua katika mwili wako, kwenye familia, katika nyanja mbalimbali za maisha yako. Lakini jawabu liko huru kabisa na liko wazi ya kwamba utakapojikita katika misingi ya kumtafuta Bwana na katika misingi ya kulitafuta neno lake, lazima uwe na nguvu na uweze kushinda hilo na kuhakikishia. Lakini na wewe unayenitazama wakati huu na unayenisikiliza wakati huu, ikiwa bado haujamkiri Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yako, hebu okoka na badilika, mkiri Bwana kuwa Yesu na Mwokozi wa maisha yako. Itakusaidia sana, kwa sababu huyo ndiye atakayekuja kwa ajili ya kuwachukua wale walio sawa na watakatifu na walioenenda sawasawa na vile ambavyo yeye mwenyewe alitaka. Kwa hivyo bado unayo nafasi, na nafasi ndiyo leo na nafasi ndiyo sasa. Usisubiri kesho, usingoje mwakani, usingoje mwezi ujao, isipokuwa wakati ndiyo huu na muda ndiyo huu. Hivyo ndugu mpendwa, usimame imara, na wewe uliye ndani ya wokovu, endelea kujikita zaidi katika neno la Bwana, kutafuta mambo mbalimbali ya kujifunza ili uwe imara zaidi. Haleluya. Naamini kabisa ndugu mpendwa, umenielewa vyema na hujamkiri Yesu, mkiri Yesu, maana hilo ndilo la muhimu sana, la muhimu sana, na itakufanya wewe kuwa wa thamani na kuwa ni mtu ambaye una thamani kubwa mbele za Bwana na mbele za ufalme wake wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Niwakaribishe sana, niwakaribishe sana, na kila mmoja ninampenda na ninamsalimu katika jina la Yesu. Karibuni sana ndugu wapendwa katika Bwana, na jina la Bwana liendelee kuinuliwa zaidi ndani ya mioyo yenu na katika jamii zenu. Naam, karibuni sana kwa wakati huu, na kabla sijakwenda kusema ni kitu gani ambacho Roho Mtakatifu amekiachilia kwa ajili yetu sote, basi nitakwenda kuomba kwa ufupi ili kila mmoja basi awe tayari katika uwepo wa Mungu na uwepo wa Roho Mtakatifu, tuweze kusonga mbele katika kile ambacho Mungu mwenyewe amekikusudia tukipate, mimi na wewe. Jina la Bwana ni kuu sana na jina la Bwana ni aminifu. Basi tusonge mbele na twende tukajifunze kile ambacho Bwana amekiachilia. Lakini before ya hapo nitatamani kuomba na ninahitaji kuomba pamoja nawe ndugu mpendwa. Ikiwa unajua kuomba, basi tumshukuru Mungu kwa pamoja, na baada ya hapo kipindi kitaanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi tuombe ndugu mpendwa, na Mungu wetu ni mwaminifu. Baba, asante, tunakushukuru maana wewe ni mwema Bwana na ni mkuu. Twaliinua jina lako na kulitukuza Jehova. Asante Bwana, ninalitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mwaminifu usiyeshindwa. Asante kwa kutulinda tena Bwana na kutupa uhai, mimi na mtu huyu anayenisikiliza wakati huu, mimi na watu hawa wanaonitazama wakati huu. Ninakushukuru Ebeneza kwa uaminifu wako na kwa nguvu zako. Asante kwa maana wewe ni Ebeneza. Asante kwa maana umetulinda na kutupigania. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa umesimama upande wetu. Asante Bwana kwa kuwa umetulinda tena. Asante Bwana kwa kuwa umeibariki siku ya leo ikafanyike uhai na uzima ndani yetu, ikafanyike afya na amani ndani yetu. Tunakushukuru e Bwana, sifa na utukufu tunarejesha kwako. Mungu wetu usiyechoka, watulinda nyakati zozote. Tunaponyamaza wewe unaongea, tunapochoka wewe hauchoki, tunapokata tamaa watuinua na kutufariji na kutuganga mioyo. Asante kwa uaminifu wako Bwana, umekuwa upande wetu na hata kujitoa uhai wako msalabani ili tukombolewe. Tunalinua jina lako na kukushukuru katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu Bwana, twalibariki jina lako, na hata wakati ambapo Bwana tunakwenda kujifunza neno lile ambalo umelikusudia juu ya maisha yangu na maisha ya watu hawa, uwepo wako ukapate kuwa pamoja nasi, maana umesema wakutanapo wawili watatu, nami nitakuwa katikati yao. Mungu, ninaamini ya kwamba u pamoja nasi na u pamoja na watu hawa. E Bwana, tukaenende vyema katika neno hili, ili Bwana tukapate kulielewa, ili Bwana tukapate kujua kile ambacho umekikusudia kiweze kukaa ndani yetu. Tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Roho wako Mtakatifu Bwana akawe katikati yetu, akanene Bwana ndani ya kinywa changu, nisinene kwa maneno yangu, nisinene Bwana kwa akili zangu, bali Roho Mtakatifu akaniongoze vyema kunena juu e Bwana ya ujumbe huu ambao umeukusudia. Asante maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Nami nikiomba na kuamini imekuwa amen. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe mpendwa, tusonge mbele. Ninaamini kabisa ya kwamba wewe unanisikiliza wakati huu ni wakati ambao tunakwenda sasa kupata kile ambacho ni bora na chakula ambacho ni kizuri zaidi kutoka kwa Bwana. Hili ni jambo jema sana na ni jambo kuu sana kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo tukajifunze mambo haya ambayo Mungu ameyaachilia wakati huu, yatatusaidia sana na kutufanya sisi kuwa na ufahamu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ujumbe wa wakati huu ama ujumbe unasema kwamba itambue thamani yako. Itambue thamani yako. Haleluya. Itambue thamani yako. Kuna watu ambao hawazijui thamani zao. Itambue thamani yako mpendwa. Yawezekana uko hapo lakini hauijui thamani yako, au unaijua thamani yako kwa namna ambayo si vile ambavyo ulipaswa kuijua kiundani zaidi. Na ndio maana inafika wakati, inafika saa unakata tamaa na kujiona wewe si kitu, na kujiona wewe ni sawa na kitu ambacho kimetupwa au kitu ambacho hakina thamani. Wacha nikukumbushe siku ya leo ya kwamba wewe ni mtu mwenye thamani kubwa sana. Wewe ni mtu mwenye thamani kubwa sana. Na ikiwa uko na jirani yako hapo karibu, rafiki yako hapo karibu, mwambie pia ya kwamba wewe una thamani kubwa sana. Mwambie tena wewe una thamani kubwa sana. Mwambie tena wewe una thamani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Una thamani kubwa sana. Haijalishi unapitia mapito gani, haijalishi unapitia kipindi gani, haijalishi ya kwamba mambo gani yanakukumba, mambo gani ulionayo, haijalishi ya kwamba vitu gani vinakusibu, bado wewe una thamani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bado wewe una thamani kubwa sana mpendwa, tena ni thamani kubwa mno. Kwa hivyo unayo thamani kubwa mbele za Bwana, na leo ninakwenda kukufahamisha thamani yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uitambue thamani yako. Maana ya Yawezekana kuna watu wanaiona fedha ina thamani kuliko wao. Maanake ni kwamba ninachomaanisha fedha ina thamani kuliko wao. Maanake ni kwamba mtu anasema ya kwamba ni heri nife lakini niipate ile fedha, au ni heri nipatwe na shida ila niipate ile fedha. Maana yake ni kwamba yeye anajiona kana kwamba sio thamani kama ile fedha au kama kile kitu anachokitafuta. Na ndio maana kuna watu ambao wanakuwa tayari au wanakuwa wako willing kuweza kuitoa miili yao, kuweza kupoteza viungo kwa sababu ya kitu ambacho hakilingani thamani yake na wao ama na miili yao. Kwa hivyo ili jambo ninatamani leo nikufahamishe ili uweze kuona ya kwamba kumbe wewe ni wa thamani kuliko kitu chochote kile ambacho ni kiumbe hai na vitu ambavyo si viumbe hai vilivyopo duniani hapa. Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hili jambo nikwambie tena nikuweke wazi ya kwamba anapotoka Mungu maana yake ni wewe, kwa sababu wewe ni wa thamani sana. Anapotoka Mungu ni wewe mwanadamu. Na hili liko wazi kabisa kwenye maandiko. Na ndio maana mwanadamu anatumiwa ulinzi wa malaika, alindwe kwa sababu ni chombo cha thamani sana mbele za Bwana. Na ndio maana Mungu anaachilia malaika wakulinde wewe, kwa sababu wewe ni dhahabu kwake, kwa sababu wewe ni alimasi kwake, kwa sababu wewe ni wa thamani kwake. Katika jina la Yesu nami nasema mimi ni wa thamani kwake. Nawe sema katika jina la Yesu mimi ni wa thamani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, wewe ni wa thamani kubwa sana, kubwa sana mbele za Bwana. Wewe ni wa thamani kubwa sana, kubwa sana. Hilo lazima ulitambue, na usipolitambua hili utapata shida sana mpendwa. Lazima ulitambue hili ya kwamba wewe una thamani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una thamani kubwa sana, hilo lazima ulitambue. Kwa hivyo twende tusonge mbele na nikujuze zaidi kwa habari ya unawezaje kujijua wewe ni wa thamani na unawezaje kujua ya kwamba thamani yako ni kuu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa thamani ndugu mpendwa. Kuna vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani yako, hakuviweka kwa wanyama, hakuviweka kwa kiumbe kingine chochote, isipokuwa akaweka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wewe una thamani kuliko kiumbe kingine chochote kile, na ndio maana thamani yako ni kubwa kuliko thamani ya viumbe vingine. Ninachomaanisha ni kwamba kuna mambo au kuna vitu ambavyo mwanadamu umepewa, lakini kuna viumbe vingine havijapewa. Ninachomaanisha pia vile vile kitu kingine ni kwamba kuna namna ambavyo ufahamu wako ulivyo ni tofauti na ufahamu wa viumbe vingine. Na ndio maana wewe ukaitwa mwanadamu, wengine wakaitwa wanyama, wakaitwa ndege, wakaitwa kuku, wakaitwa majina tofauti. Kwa maana nyingine ni kwamba wewe tofauti yako, kuna vitu ulivyo navyo lakini wanyama hawana, viumbe hawana. Na ndio maana ulivyo haufanani na mnyama yoyote, ulivyo haufanani na kiumbe mwingine yoyote, isipokuwa ulivyo unafanana na Mungu mwenyewe. Haleluya! Ulivyo unafanana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo thamani yako ni kubwa sana, lazima ulitambue hilo. Hiyo ni thamani ambayo ni kuu sana, unapaswa kuijua katika siku ya leo. Na hilo ndilo jambo ambalo nimekuletea leo mpendwa, ili uweze kutambua thamani uliyo nayo. Ninaamini kabisa umeanza kunielewa vizuri. Ninaamini kabisa umeanza kujitofautisha na viumbe vingine. Umeanza kuona ya kwamba kumbe mimi ni wa thamani kuliko kile ambacho pengine nilikuwa tayari hata kufa kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hivyo thamani yako ni kuu kuliko kile ambacho unataka ufe kwa sababu ya hicho kitu ambacho sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa thamani sana na thamani yako ni kuu mno. Hilo lazima ulitambue mpendwa. Thamani yako ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako ni kuu mno, lazima uitambue, kwa sababu usipoitambua thamani yako, nani atakayetambua thamani yako? Usipojiona wewe ya kwamba una thamani, nani atakayekuona wa thamani? Na je, umedharauliwa kwa sababu gani? Na wewe unajidharau kwa sababu gani? Ni kwa sababu haujajijua ama haujaijua thamani yako uliyo nayo ambayo Mungu alikupa kama zawadi ndani yako. Na ndio maana kuna watu ambao ndani yao wanajiona kabisa ya kwamba wao ni special, ni tofauti pengine na kitu kingine au vitu vingine. Ni kwa sababu watu hawa wameitambua thamani walionayo. Ni kwa sababu watu hawa wametambua thamani walio nayo. Na ndio maana siku ya leo nimeona vyema nikuletee Ya kwamba neno hili lisibaki kwangu tu. Mimi nimekwisha kutambua thamani yangu, nimekwisha kujua ya kwamba mimi ni wa thamani kiasi gani. Hivyo nikaona mpendwa, nisikae nalo jambo hili, nikuletee pia na wewe, nawe uweze kutambua ama kuitambua thamani uliyo nayo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itambue thamani uliyo nayo. Nitakwenda kukutajia vitu ama mambo ambayo yanatengeneza thamani juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Au mambo ambayo yanaunganikana yanaleta thamani kwako. Ni vitu gani ambavyo vinamfanya mwanadamu kuwa na thamani, vinamfanya mwanadamu yeye akawa wa tofauti kuliko viumbe vingine au kuliko kitu kingine? Hili mpendwa, ninatamani ujue kwa sababu ilimpelekea hata Yesu mwenyewe kuja kufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Maana yake ni kwamba aliiona thamani au aliziona thamani zilizopo ndani yetu, na ndio maana alipojitoa, maana yake alikuwa hahitaji sisi tulio wa thamani tukaweza kupotea, tukaweza kuangamia, tukaweza kulaaniwa au kuishi katika ile laana, na ndio maana akaja akajitoa ili sisi tuweze kukombolewa. Lazima utambue ya kwamba ikiwa Yesu akatoka mbinguni na kushuka na kukubali kubeba yale maumivu, kukubali kupigwa mijeledi, kukubali kuchomwa mikuki, damu yake ikamwagika, kukubali adhabu kali na maumivu makali na mpaka mauti, na akajinyenyekeza mfano wa kitu kisicho na utukufu wowote, ili tu mimi na wewe tuweze kuokolewa. Maana yake ni kwamba hili ni jambo tosha kabisa, linaweza likakupa taswira na picha nzuri ya kwamba hakika wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Je, kwa nini wewe ni wa thamani? Hebu twende taratibu, utanielewa tu. Ninataka nikupe mambo kadha wa kadha machache sana ambayo yatakuonyesha kwamba kumbe wewe ni wa thamani. Je, ni kitu gani ambacho kinapelekea wewe uwe wa thamani, au wewe ujijue ya kwamba ni wa thamani, au wewe uonekane tofauti thamani yako na viumbe vingine? Viumbe navyo vina thamani zao, lakini kwa jinsi zao na kwa namna zao, ama kwa namna yao. Lakini sisi pia wanadamu tuna thamani ambazo Mungu kidogo aliziboresha zikawa tofauti na viumbe vingine. Leo natamani nikujulishe, na hiyo ndiyo kiu yangu kwa siku ya leo, ya kwamba nikujulishe thamani uliyo nayo. Namba moja, nikupe namba moja. Namba moja, haleluya. Namba moja, kitu ambacho kinakufanya wewe kuwa na thamani. Kitu ambacho kinakufanya wewe kuwa na thamani. Namba one. Namba moja, thamani ya kwanza. Thamani ya kwanza ndani yako ni kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Thamani ya kwanza ndani yako ni kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hiyo ni thamani ya kwanza. Kwa nini wewe ni wa thamani? Wewe ni wa thamani kwa sababu umeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu. Na ndio maana nimekuja leo nikujulishe mpendwa, ya kwamba acha kujidharau. Wewe ni wa thamani, usijishushe sana kwa habari ya kwamba unapojiingiza mahala unajishusha kana kwamba unakuwa kama kiumbe fulani, kiumbe fulani. Na yawezekana kuna watu ambao walikuita kiumbe fulani. Wengine wanakuita ng'ombe wewe, wanakuita kondoo wewe, wanakuita kenge wewe, mbuzi wewe. Maanake ni kwamba kuna namna fulani ambavyo ni kwa sababu wao hawajaitambua thamani yako wewe, na vivyo hivyo umeitwa hivyo kwa sababu binafsi hata wewe hujaijua thamani yako. Haleluya. Na ndio maana mbuzi akawa mbuzi, kondoo akawa kondoo, hawafanani pia hata wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja na thamani yake. Ndio maana ukiwachukua wale wanyama ukawapeleka mnadani ama gulioni ukauze, wanatofautiana bei. Kwa nini? Ni kwa sababu kila mmoja na thamani yake. Huwezi ukachukua ng'ombe, bei ya ng'ombe ikalingana na ya kondoo ama mbuzi ikalingana na ya sungura. Hapana. Maana yake ni kwamba kila kiumbe kina thamani yake kulingamana na kilivyo. Maana yake ni kwamba Mungu alipoviumba viumbe alikipa kila kimoja thamani yake. Kwa hivyo sisi tukawa na thamani kubwa zaidi ya viumbe vyote, na ndio maana Yesu akatuijilia na akafa msalabani ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Ni kwa sababu tuna thamani kuu sana. Bwana Yesu asifiwe.
akatuumba akatupa utawala katika ulimwengu huu. Hakika wewe ni wa thamani, mimi ni wa thamani, familia yako ni ya thamani, ndugu zako wote ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo inakuhakikishia kwamba wewe ni wa thamani, maana yake ni kwamba jambo la kwanza ama thamani ya kwanza ambayo iko ndani yako inayokufanya wewe uonekane una thamani. Namba moja, thamani ya kwanza ndani yako ni kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Maana yake ni nini ninaposema hivyo? Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake mwenyewe. Hii ni thamani kubwa sana ambayo Mungu aliitoa kuwa zawadi kwako. Mungu aliitoa kuwa zawadi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni thamani kubwa sana ndugu mpendwa, ambayo Mungu aliitoa kuwa zawadi kwako, akakuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Kile kitabu cha Mwanzo kunako sura ya kwanza. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 26 hadi 28. Je, tuone ya kwamba Biblia inatuhakikishia nayo ya kwamba mimi na wewe ni wa thamani? Na je, ni kweli tuliumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake au la? Je, ni sisi tu ama hata wanyama pia waliumbwa kwa namna hiyo? Hebu twende tukajionee katika Biblia Takatifu. Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 28. Tusome hapo, utaona kitu gani ambacho kinaongelewa. Biblia inasema kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tazama, hiyo ni thamani tumeanza kuitambua ama kuiona. Biblia yenyewe inatuelezea sisi ya kwamba tunafanana na nani, ya kwamba sisi ni mfano wa nani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia. Anasema na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hebu tazama, jambo la kwanza tukaumbwa kwa sura na mfano wake. Jambo la pili tukapewa kutawala. Anasema hivi, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Anasema na wanyama na nchi yote pia. Maanake kumbe hata ardhi ama nchi tulipewa kutawala sisi, na ndio maana utawala wa nchi ni wa wanadamu. Haleluya, haleluya. Kila mtu anao uhuru wa kupatawala nyumbani kwake, wa kupatawala shambani pake. Hiyo ndio maana ya sisi kuitawala nchi. Maanake ni kwamba kila mtu ana uhuru na ardhi yake na nchi yake. Ndiyo maana ya Biblia inasema ya kwamba wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Manake sisi tuwe watawala kuliko viumbe vyote, lakini vivyo hivyo tukaitawale nchi ama ardhi tuliyonayo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama, ni nani aliye na thamani kati ya mnyama na wewe? Manake ni wewe. Wewe ndio uliye na thamani. Lakini mstari ule wa 27 Biblia inasema kwamba, Biblia inazungumza wazi, mstari wa 27 inasema kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari ule wa 28, twende mstari wa 28. Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye kutambaa. Anasema na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuona ya kwamba kumbe mwanadamu ni wa thamani kubwa sana. Mwanadamu ni wa thamani kubwa sana, na ndio maana mwanadamu huyu analindwa na Mungu, anatumiwa malaika wamlinde kwa sababu yeye ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 15, Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Maanake ni kwamba tunaona akamtengenezea mazingira mazuri tu kabisa ambayo atampa yeye. Haya mazingira yanatengenezwa kwa ajili yako.
Kumbe Mungu alitutengeneza namna hii, akatuandalia maeneo ya kumiliki, maeneo ya kutawala, akatupa baraka ndani yetu. Biblia inasema akawabarikia, maanake akatubariki na akatupa zaidi uwezo ndani yetu. Akasema ya kwamba mkatiishe, maanake tukawa na utiisho mwingi sana. Kwa maana nyingine ni kwamba sisi tuna thamani sana, na wewe una thamani kubwa sana mpendwa, wala usijidharau, wewe una thamani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini thamani namba mbili ama kitu namba mbili au jambo namba mbili ambalo litakufanya wewe uonekane ya kwamba ni wa thamani au kukukumbusha na kukuelimisha kwamba wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Namba mbili, thamani ya pili ndani yako ni kule kwa wewe kufanywa kuwa mwale wa moto. Thamani ya pili ndani yako ni kule kwa wewe kufanywa kuwa mwale wa moto, mwale wa moto. Kama tunavyofahamu, Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni moto ulao. Hivyo nasi alitupatia, mimi na wewe, alitupatia asili hiyo ili tuzidi kumfanana zaidi, ili sisi nao tuweze kuwa wa thamani kubwa sana. Mungu wetu ni moto ulao, lakini akatufanya kuwa mwale au miale ya moto, manake tukachukua asili yake. Mungu ni moto, nasi pia ni moto. Mungu ni roho, nasi pia kuna roho, kwa maana ya kuna mtu roho, kuna mtu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania ile sura ya 12. Nitasoma mistari miwili, mstari wa 28 na mstari wa 29. Biblia inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Na unyenyekevu na kicho. Maana ya kicho ni hofu. Haleluya. Mstari ule wa 29, maana Mungu wetu ni moto ulao. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya. Mungu wetu ni moto ulao. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu ni moto na sisi lazima tuwe moto. Hebu tusome Zaburi ile ya 104 na mstari wa 4. Kitabu cha Zaburi sura ya 104 na mstari ule wa 4. Biblia inasema kwamba huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali, na watumishi wake kuwa moto wa miali. Tayari hiyo ni moja ya kukudhihirishia wewe ya kwamba bado unafanana na Bwana au una asili yake. Hiyo ni moja ya kukufanya wewe uonekane ya kwamba una thamani mbele za Bwana. Lakini pia Waebrania sura ile ya 1 na mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miale ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni kwamba kuna namna ambavyo sisi wenyewe tunamfanana Bwana, na hiyo ni moja ya thamani ya kwetu sisi ambayo imetoka kwa Mungu. Kwa nini wewe ni wa thamani? Kwa sababu vile Mungu alivyo, alitoa pasenti yake kwa namna yake akaleta kwako. Mungu ni roho, nasi tukawa roho. Mungu ni moto. Biblia inasema Mungu, maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa maana nyingine, nasi tukafanywa kuwa miali ya moto. Maana yake ni kwamba akatoa pasenti fulani ya asili yake ya umoto akatuumbia sisi. Hiyo pia ni moja ya kutufanya sisi tuwe wa thamani au tuwe wa tofauti na viumbe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni moja ya kutufanya sisi tuwe wa tofauti. Lakini namba tatu, thamani ya tatu ndani yako ni wewe kufanywa kuwa nuru ya ulimwengu. Ni wewe kufanywa kuwa nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kufanywa kuwa nuru ya ulimwengu. Kwa maana nyingine, Mungu alimuumba mwanadamu ili awe mwanga, awe mwangaza au mwangaza. Haleluya. Awe mwangaza wa sifa kwake. Alimuumba mwanadamu awe mwangaza wa sifa kwake mwenyewe, kwamba anapomtazama anafurahi, anaona kabisa ya kwamba huyu nimemuumba kwa thamani kubwa sana, mwanadamu nimemtengeneza kwa namna nzuri sana ya tofauti na viumbe vingine. Mwanadamu anaonekana tofauti kabisa na viumbe vingine anapomtazama. Aha, huyo mwanadamu alimuumba katika ulimwengu, Maanake ni kwamba anapomtazama amemweka kama mwangaza, lakini ni sifa kwake ya kwamba Mungu ndiye aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 42 na mstari wa 6, Isaya 42 na mstari wa 6, Biblia inasema kwamba mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Huyu anayeambiwa ni Yakobo au ni mwanadamu kama wewe, lakini ni kwa kinywa cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia tena, Biblia inasema ya kwamba mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono, nami anasema na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Huyu aliye nuru ya mataifa ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia ni moja ya kukutambulisha ya kwamba wewe ni wa thamani, wala usijidharau. Lakini pia kitabu cha Isaya ile sura ya 49 na mstari wa 5 mpaka wa 6. Isaya 49 mstari wa 5 mpaka wa 6. Biblia inasema kwamba na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Anasema maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana na Mungu. Anasema, tarudia hapo, maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Mstari ule wa 6, na asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, nitakutoa uwe nuru ya mataifa. Anasema upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hichi ni kitu ambacho ni kikubwa sana na ni thamani kubwa sana mpendwa, unapaswa kuweza kuitambua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Isaya na ile sura ya 60 na mstari ule wa 3, Biblia inasema kwamba na mataifa wataijia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuta zako. Wewe ni nuru na wewe ni wa thamani sana. Lakini pia mbali na hapo, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13 na mstari wa 47, Biblia inasema kwa sababu ndivyo tulivyoamuriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo jema sana na ni jambo zuri sana, kwa sababu linatufahamisha ya kwamba sisi ni watu ambao ni wa thamani sana mbele za Bwana. Lakini mbali na hapo, ukisoma pia kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 na mstari wa 14, Biblia inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi ukastirika au hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Hii pia ni moja ya kutufahamisha ya kwamba sisi ni wa thamani kubwa sana, kubwa sana, ndugu mpendwa, wala usije ukajidharau. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajidharau kamwe, lazima ulitambue hilo. Hata siku moja mwanadamu yoyote asikudharau, wala mtu yoyote asije akakudharau hata kidogo, kwa sababu wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani.